So yani ligi yetu ni ngumu, lakini.
Labda Salama Ngale, wewe tusaidie kidogo. Kwa nini Simba ina picha mbili tofauti kwenye hivi karibuni? Ina picha mbili tofauti. Yaani sana kiganja changu hichi huku ni cheusi, huku ni cheupe. Ndio, yani ndio sura ambazo imekuwa nazo. Yaani ukitazama performance ya leo, ukiangalia na rekodi za nyuma hizo, watu wengi huwa wanatazama michezo mitano mingapi nyuma. Salama Ngale, Simba pengine kwa mtu angeangalia vile asingeipa nafasi kubwa ya kile ambacho kimetokea hivi sasa.
Haja amezungumza vitu vingi ikiwemo swala la uzoefu, akamtaja hapo kuingia kwa John Bocco na baadhi ya vitu ambavyo vimetokeza, lakini pia nyakati kwa hizi timu mbili, nyakati mbili tofauti. Kitu kingine cha kuongezea hapo kilichofanya pengine kuonyesha kwamba ugumu wa haya mashindano uko vipi na ile performance ambayo Simba ametuonyesha na ASEC ametuonyesha. Jambo lingine ni ubora wa ligi. Katika kwa kumbukumbu za CAF katika zile ligi 20 pendwa ama katika ligi 20 bora barani Afrika, sisi tunakamata nafasi ya 13. Lakini Ivory Coast haipo katika zile top hata 15 bora pia haipo. Maana yake unajaribu kuangalia ukichukua uzani kwamba ligi ya Tanzania ipo katika ile top 15 bora Afrika, alafu ukachukua ASEC na Simba wakaja kuziweka katika uzani mmoja kwa ukubwa au kwa hizo CAF ranking, utasema kwamba Simba ataweza kupata matokeo kirahisi.
Mzani ule.
Lakini kumbuka haya mashindano ambayo yanamkutanisha aidha bingwa wa ligi husika katika nchi husika au mshindi kama hivyo kombe la shirikisho katika nchi husika. Maana yake ni kwamba hata ukirudi kwenye historia mpaka leo Simba anakuja kukutana hapa na ASEC, ni kwamba Simba alikuwepo ligi ya mabingwa, ASEC pia alikuwepo ligi ya mabingwa. ASEC ametolewa na Belouizdad kwa kikanuni kama hapo Simba alitolewa. Simba katolewa na Jwaneng kwa magoli yale matatu ugenini.
Goli la ugenini.
Lakini Belouizdad amemtoa pia ASEC kwa pia magoli ama goli moja pia la ugenini. Kwa hiyo ukiangalia kwa mazingira jinsi yalivyo, unakuja kupata kwamba si timu ya kubeza kwa sababu eti ligi yao sio bora katika viwango vya CAF. Hii ni haya ni mashindano ambayo yakutanisha vile vilabu ambavyo vimefanya vizuri katika mashindano husika ya ndani, aidha bingwa ligi ama bingwa kombe la FA. Kwa hiyo kwa mazingira jinsi yalivyo, huwezi kumweka Simba au kumrati Simba kwamba atapata matokeo kirahisi. Lakini kwa nini Simba anabadilika? Tunakuja pale ambapo Haji alizungumza, tunaanzia hapo. Experience ya Simba, lakini pia dhana ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mentality manake.
Amini maneno yangu Kennedy.
Mentality sio?
Moja ya vitu ambavyo mimi naamini, ukiachana na mbinu za mwalimu na maelezo mengine yote ambayo benchi la ufundi alikuwa anasema, Shomari Kapombe Aishi Manula alionekana akiongea na safu ya ulinzi kabla ya kuingia uwanjani kwamba jamani jamani jamani, akaenda kwa Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda, jamani jamani jamani, si unaelewa mazingira. Maana yake ni kwamba kama tutafanya chochote kile itakuwa tukio la aibu, kwa maana kupoteza huu mchezo itakuwa ni fedha kwetu sisi. Lakini jambo la pili, unacheza nyumbani, usitegemee kurudia makosa yale yale. Kwa maana hiyo dhana ya Benjamin Mkapa toki mtu ni presha kubwa ambayo Simba amejibebesha, ambayo imekuwa ikiwapa pia heshima katika uwanja wa nyumbani. Kwa mimi ninachoamini, walijaribu kuvuta taswira kwamba Jwaneng walitutoa kwa staili hii, wakati Real kwenye mvua tukashinda mechi, lakini tumekuja katika hii hatua sehemu ambako hatukutamani kufika, ila tumekuja kwa sababu tulitolewa. Kwa hiyo hiyo pressure, hiyo hali ikawafanya hata wachezaji pia kuvaa hiyo mentality kwamba sisi tuko nyumbani, tunatakiwa tushinde mechi. Moja ya vitu vingine ambavyo vya kumbukumbu na kukumbusha, Kennedy alianguka Inonga karibu na box. Mkude akaenda kumwangalia, yani kwa nini unaanguka saa hizi wakati bado unataka kupata matokeo? Kwa hiyo kuna dhana ambayo wachezaji wa Simba wamejibebesha kwamba ardhi ya nyumbani, hata kama mwalimu hana experience ya mashindano, ndo mara yake ya kwanza kufundisha bara Afrika na vitu vingine, lakini sisi kama wachezaji tunajua thamani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tunajua thamani ya watu ambao wamekuja 35 katika huu uwanja, lazima tuwape kitu fulani. Kwa hiyo jasho na damu ambazo zimetoka leo uwanja wa Benjamin Mkapa kimeakisi mabadiliko ya Simba katika haya mashindano. Hiyo ndo Simba ya pili ambayo tunaiona. Hata CAF ulizungumza mwanzo ukasema kwamba wataposti goli la Sakho.
La Pape Sakho.
Sio tu kuposti goli la Sakho. Nadhani pia hata huko mitandaoni kunachangamka kutokana na kitu ambacho Simba wamefanya.
Na kulichangamka mpaka half time kulikuwa tayari kushachangamka muda mrefu sana.
Nadhani moja ya vitu ambavyo msimu uliopita nadhani watu wengi sana walizungumza mpaka CAF wakawa wameingia hiyo pressure pia ya kupost sana sema kuzungumza sana Simba. Ni dhana ya Simba kuamini kwamba wangeingia hatua nusu finali kutokana na opponent wao Kaizer Chiefs kutokuwa na wakati mzuri kwenye ligi ya kwao. Hapo tunakuja kuona sasa ugumu wa haya mashindano ya kimataifa, mashindano kwa ngazi ya vilabu kwa ngazi ya bara Afrika. Kwa hiyo pressure ni kubwa. Simba alikuwa amevaa vitu vingi katika mabega yake kiasi ambacho amelazimika kubadilika kutoka kwenye NBC Premier League kuja kwenye mashindano ya kimataifa ambayo yanamlazimisha kuchanga zake vizuri ili kufikia malengo yake ambayo amejiwekea kwa msimu huu.